Uko mwema, tunakubariki, tunakuinua ni kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Asante Yesu. Tunaweza kukaa, tunaweza kukaa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu muda umekimbia sana, nitakwenda sehemu ya tatu. Somo langu leo lina sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Jumapili iliyopita nilifanya sehemu ya kwanza na sikuwa nimeimaliza. Leo ningeendelea sehemu ya pili na ningekwenda hata sehemu ya tatu, lakini kwa sababu ya muda nitaruka, nitakwenda kufanya sehemu ya tatu kwa sababu ya muda wetu ambavyo umekimbia. Nitakwenda kufanya sehemu ya tatu kwa sababu ya namna muda umekimbia. Nitakwenda C. Nitakwenda kwenye point C. Utaiona pale point C. Nitakwenda moja kwa moja kwenye point C ili tuweze kuangalia maneno ya Mungu kwa sehemu hii ya C. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya neno la Mungu tunapokwenda kujiandaa kulisikia neno la Mungu. Let's pray. Father, in the name of Jesus, I come before you. I thank you for an opportunity, Lord God, to bring forth the word. It is by your grace and mercy, Lord God, I can speak to your people in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, najikabidhi mikononi mwako. Use me for your glory and only your glory. In the name of Jesus, use me for your glory and only your glory. In the name of Jesus, may every glory come back to you and never to me. In the name of Jesus, speak to your people today. Magnify your name among your people. Katika jina la Yesu, use my tongue for your glory. Use my mind for your glory. In the name of Jesus, I commit myself unto your holy hands. Katika jina la Yesu, nitumie kwa utukufu wako Bwana. Na kupenda na kushukuru ni katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukaniongoze kuyasema yale uliyokusudia kwa watu wako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. If I have somebody who translates for my son there, please make sure you will make your way there. Nataka tuangalie somo ambalo nililianza Jumapili iliyopita na umeliona amelionyesha leo. Somo nikabadilisha kichwa cha habari kidogo tu ili kuweza kupata maana nzuri. Na kichwa cha habari kinasema, ukiangalia maisha yako ni wapi unajiona unamheshimu Mungu? Ukiangalia maisha yako ni wapi unajiona unamheshimu Mungu? Watu wa Kiingereza wanasema, when you look into your life, where do you see? Do you see you honor God? Sehemu ya pili ni kwa kiasi gani unamheshimu Mungu? To what extent do you honor God? That was my topic last Sunday, and today I'm bringing to you another part of the message. Leo ninakuletea sehemu nyingine ya neno. Hili neno ni la muhimu sana. How to honor God. You can never be a good Christian if you do not learn to honor God. Huwezi Kuwa Mkristo mzuri kama hujajifunza namna ya kumheshimu Mungu. Nasema kujifunza kwa sababu hakuna aliyezaliwa anajua kuheshimu. Hata mtoto asipofundishwa hatajua kuheshimu mzazi wake. Tunawaona sehemu nyingi watoto kama asipofundishwa na akachapwa fimbo hatajua kuheshimu wazazi. Mahali ambapo anapaswa kunyamaza ataongea. Mahali ambapo anapaswa kuomba msamaha atajitetea. Mahali ambapo anapaswa kuonesha heshima atajali mambo yake. Mahali ambapo anapaswa kuacha ubinafsi ili aheshimu wazazi, awaoneshe kuwajali wazazi, hatafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hajafundishwa misingi ya kumfundisha mtoto kumheshimu mzazi. Likewise, vivyo hivyo hata Mkristo asipofundishwa namna ya kumheshimu Mungu, kuna mambo mengine atayachukulia juu juu na mengine hatafanya. Kwa nini? Kwa sababu hajui kumheshimu Mungu. I have skipped very important part of the message. Nimeruka sehemu nyingine ya muhimu sana ya neno la leo kwa sababu ya muda, lakini Jumapili ijayo I'll be back. Look at your neighbor, say he's going to be back. He's going to be back. He's going to be back. Look at your neighbor, tell your neighbor he's going to be back on Sunday. I'm going to be back on Sunday to bring forth that word. Lakini leo nitasema tu sehemu ndogo ya muhimu ambayo na lazima uende nayo nyumbani. Sehemu C ambayo ni ya muhimu sana. Hebu iangalie tena sehemu C. How to honor people. How to honor people. Nimeruka heshima ya kwanza ambayo inaanza kwa Mungu. Wa kwanza ambaye sisi wazazi tunapaswa kuwaonesha watoto kwa matendo, halafu tunawafundisha watoto pia ni namna ya kumheshimu Mungu. Huwezi kumlazimisha mtoto amheshimu Mungu na wakati wewe mzazi mwenyewe hujui namna ya kumheshimu Mungu. Lazima ujue ni maeneo gani lazima umheshimu Mungu ili mtoto wako naye ajue maeneo ya kumheshimu Mungu. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Come on, talk back to me. Nimesema Mungu atusaidie sana. It's very important as a parent, as a mother, as a father, you know how to honor God before you can teach your own kids, before you can train your own kids. The Bible says, train up a child in a way he should go, so that when he's grown up, he should be able, he should not depart from it. Train up a child in a way he should go. I want to apologize. Nataka kuomba msamaha. Sema tumekusamehe. Narudia tena, nataka kuomba msamaha. Sema tumekusamehe. Nitagonga kidogo. Amen. Nitagonga kidogo. Kidogo tu. Hautaanguka, lakini ni kasindano fulani unakahitaji. Kuna tu malaria kidogo. Kuna tu malaria kidogo kanahitaji Cristapen. Unakumbuka Cristapen? Ha? Mama Sekitu, unakumbuka Cristapen? Hatari sana ile sindano. Nina kidogo tunataka kutupatia. Hallelujah. Number one, training up a child. Kumfundisha mtoto, kumlea mtoto katika njia impasayo, huku unamnyima fimbo. Umekosea kosa la kwanza. Training up any child without using fimbo, a rod of correction. Thank you, mama. Without using a rod of correction. First mistake. Hakuna mtoto aliyezaliwa kama malaika. Mtoto wako na mtoto wangu sio malaika hao. Kwa hiyo ukimnyima fimbo unakosea. Kwanza kabisa unakwenda kinyume na Biblia.
You're going not as the Bible says. The Bible recommends that we should correct our children with a rod of correction. If you're a mother or a dad sitting next to a daughter, a son, a baby, kama wewe ni mama umekaa pembeni ya mtoto, hata kama ni grandma umekaa pembeni ya grandchildren, waangalie, waambie fimbo. Sema tu hivyo, sema fimbo. Na wengine wanaogopa kidogo kuambia watoto fimbo. Mwambie fimbo. Haleluya. Nimesema haleluya. Kuna kaukimya humu ndani. Nimesema haleluya. Naona ilikuwa inagoma kutoka hiyo. Mtoto ili uweze kumfurahia unapokuwa mtu mzima. Mtoto ili uweze kumfurahia unapokuwa mtu mzima, lazima asubuhi asubuhi uanze na fimbo. Lazima asubuhi asubuhi. Naposema asubuhi simaanisha asubuhi tu kuamka asubuhi. Namaanisha anapozaliwa, anapofikia umri mzuri, akili zake zinajua baya na zuri. Unaanza pale kutumia na fimbo, unatumia maneno na unatumia fimbo, unatumia maneno, unatumia fimbo, na mahali pengine unakuwa unatumia maneno na maneno ya Mungu, sio maneno yako peke yako, pamoja na maneno ya Mungu. Lazima mtoto ajue kwamba mbinguni yuko Mungu anaishi ambaye anaogopwa na kila mmoja. Asipojua kwa kwamba kila mmoja anamwogopa Mungu, mtoto hatajua kumwogopa Mungu. That's number one. Baada ya mtoto kuwa tumemfundisha kumwogopa Mungu, anapaswa kuona namna ambavyo tunamwogopa Mungu sisi wazazi. Moja ya maeneo ambayo mtoto anapaswa kuona tunamwogopa Mungu ni kukaa mbali na dhambi ambazo mtoto akiiona anaona kabisa kuna tatizo. Namba mbili ni kujua kuomba. Usipoomba na mtoto akaona kila ukiamka asubuhi unaanza kuomba, ataona baadaye kulikuwa kuna shida kwa mama au baba. Lakini akiona unapoamka asubuhi unaanza kuziita mbingu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, nimeamka asubuhi ya leo, isingekuwa ni wewe nisingeiona asubuhi ya leo. Wako wengine mahospitalini wanaumwa, lakini kwa neema yako nimeamka nikiwa mzima, ninazungukwa na watoto, umenipa kazi Baba, nakushukuru. Nimeiona siku nyingine kwa neema yako, siko mahakamani, nakushukuru. Unaanza kumwita Bwana, mtoto anasikia unamwita Bwana, mtoto anasikia unazungumza na Mungu, mtoto anaona unaomba, ataanza kujua yupo Mungu mbinguni ambaye mama yangu na baba yangu wanamwogopa. Haleluya! Nimesema haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele na vigelegele. Baada ya kumfundisha mtoto kumwogopa Mungu, nisiingie ndani sana, kuna vipengele kadhaa ambavyo tungevipitia vya kumuonesha mtoto unampenda Mungu. Sehemu ya pili ni namna ya kuheshimu watu. Kwa sababu ya muda nitakwenda kuzungumzia aina tatu za watu, makundi matatu ya aina za watu. Nataka unisikilize very, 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 very careful. I want you to listen to me very, very, very careful, because what I'm about to share with you is critical to anybody and it's critical to God. If you miss these three, you're going to be in trouble somewhere, somehow. If you miss these three, you're going to be in trouble somewhere, somehow. Ukiyakosa haya somewhere, kuna mahali utapata shida. Ya kwanza, kitabu cha Petro sura ya kwanza, Petro sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 17. Let's read. Inasema nini?
Hebu tusome kwa nguvu. Waheshimuni watu wangapi? Tuseme tena, waheshimuni watu wangapi? Halafu wapendeni ndugu, halafu mche Mungu, halafu mpeni heshima. Hebu let's look into this. Let's slow down just a little bit. Hebu tupunguze mwendo kidogo, tuangalie tena vizuri. Moja, waheshimuni watu wangapi? Waheshimuni watu wote. Heshima ni tofauti na kutii. Usichanganye. Unaweza kumheshimu mtu hata kama humtii. Katika desturi ya kabila zetu tunakazana sana kuhakikisha tunajua namna ya kuheshimiana kama watu wa kabila moja, na tunawafundisha watoto wetu namna ya kuheshimu watu wa kabila yetu. Makabila mengine kuna namna ya kumsalimia mtu mzima. Makabila mengine wanapiga magoti au wanainamisha kichwa kumsalimia mtu mzima. Mahali pengine, makabila mengine wanapiga magoti, wanapiga magoti kuonesha heshima. Kila kabila ina namna yake ya kuheshimu watu wa kabila yake. Bila kuchukua muda, kuheshimu ni jambo moja, kutii ni jambo tofauti. Anasema wapendeni ndugu. Na hapa kwenye kupenda ndugu kuna maelezo yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwapenda ndugu uliozaliwa nao tumbo moja, na kuna kuwapenda ndugu wa imani moja ya Yesu Kristo. Haleluya. Nimesema haleluya. Halafu kuna kuwapenda wanadamu kama mwanadamu. Upendo namna hii lazima tujue namna ya kuutofautisha. Namna unavyompenda mtoto au ndugu wa damu yako, hata unidanganye, ni tofauti na namna unavyompenda mtu mwingine ambaye sio damu yako. Wakati mwingine mnaweza mkakutana na rafiki mkapendana sana, ukampenda kuliko mtu wa damu yako. Lakini upendo wa hivyo huwa hauanzi ghafla. Upendo wa hivyo wa kumpenda rafiki zaidi ya ndugu yako huwa unachukua muda. Mnasoma na tabia, mnasoma na uaminifu, mnasoma na namna gani mnaheshimiana, namna gani mnajaliana. Inakuwa inafika mahali unampenda ndugu wa kawaida, unampenda mtu wa kawaida kama wa damu yako, lakini inachukua muda. Na ni maneno haya tulipokuwa hapa Ijumaa usiku, nataka niwaambie lengo la kukutana na vijana hapa kanisani ni kuwaingizia Mungu kwa mtindo wa vijana wa Marekani. Usimzoee kijana wako, mtie moyo aje kanisani. Tunapotaka kufundisha vijana, tunajua sisi wachungaji tunawapeleka wapi vijana. Amen. Haleluya. Kwa hiyo upendo wa ghafla ghafla, upendo wa ghafla ghafla, upendo mwingi, mtu anaanza kukupenda tu sana, hamjafahamiana vizuri. Wewe mwenye hekima Lazima utafute namna ya kucontrol, namna ya kupunguza makali ya upendo ambao mtu anakupenda sana, ghafla hakujui vizuri na wewe humjui vizuri. Bila hivyo tutaumizana, bila hivyo tutapasuana mioyo. Machungu unayoweza kufanyiwa na mtu au machungu unayoweza kuyapata kutoka kwa mtu uliyempenda sana ni makali, ni makali, ni makali kuliko yule ambaye hukuachia moyo wako ukagabula, moyo wako ukagabula wote ukapatia. Tofauti sana. Hapa naongea wako akina baba, lakini sana akina mama. Mimi naheshimu sana akina mama, mnisamehe sana akina baba. Naheshimu sana akina mama kwa sababu nimekaa kwa umri wangu, nimejifunza na moyo ambao Mungu alinipa. Nakumbuka hata nyumbani nilikuwa napenda sana kuwahurumia dada zangu, na hata leo nawahurumia dada zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Akina mama wanavumilia mengi, lakini kama unazungumzia wanadamu duniani ambao wamepita kwenye machungu mazito ni akina mama.
Mm.
Kama unazungumzia watu waliopitaga kwenye machungu mazito ni akina mama. Wanapita kwenye mengi. Wengine wanapita kabla hata hawajaolewa, na wengine akiolewa yo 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 yo, inakuwa hatari. Mama amenisaidia kusema inakuwa balaa. Ni kazi kumpata mume atakaye kuchukua wewe kama damu yake mwenyewe. Huwa nasikitika sana nikikuta baba anapenda mtoto kuliko mama. Hiyo mic hiyo inaniangalia, eh? Naomba jamani mniruhusu niseme na watu wa Facebook kidogo. Ni sawa eh? Jamani ni sawa? Ongeza sauti. Sema nao. Akina baba na mnaonisikia Facebook. Mnaniuzi. Mnaniuzi. Unapoonesha upendo mkubwa kwa mtoto wako kuliko mama yake, na hasa wengine wanapenda sana watoto wao wa kike kuliko mama yao, na wengine wanapenda watoto wao wa kiume kuliko mama yao, na wengine wanapenda watoto wote kuliko mama yao. Eti utadhani hao watoto walitoka hewani wakaja kwenye maisha yako. Usijue kwamba huyo mama anabakia na heshima hata kama ana kitambi, hata kama amenenepa, hata kama anafananaje, hata kama amepata uzee. Lazima ujue kuongea na akili yako, ijue kusafishika na kutakasika. Ujue kumpenda mke wako vile alivyo, vile alivyo. Tena uwafanye watoto wajue kumheshimu mama yao kwa jina la Yesu Kristo. Unapomtukana mke wako mbele ya watoto, kwa jina la Yesu Mungu akushughulikie. Unapomtukana mke wako mbele ya watoto, kwa jina la Yesu Mungu akushughulikie. Wakina mama ni viumbe dhaifu, lazima tujue kuwapenda na kuwaheshimu. Haleluya! Nimesema haleluya. Sasa nisiposema hili nitakuwa nimependelea. Kuna akina mama ambao ni kina Tyson. Kuna akina mama ambao ni kina Tyson. Mnajua Tyson eh? Mnamjua Tyson eh? Mpiganaji. Kuna akina mama ni mabandi. Kuna akina mama ni hatari. Kwanza mkono wake tu kama umejaajaa, anainua vyuma sijui. Wako kina mama wanainua vyuma, si unajua? Wengine chumbani kwao anatule tu nini? Tu dumbbell. Na tuele tu chuma chuma tule.
Nimejifunza Marekani kwa naitwa dumbbell, lakini kule Afrika nilikuwa sijui dumbbell, kwa nilikuwa najua tu ni kachuma kazito. Yaani mama anaweza akakuzuia tu hivi na mkono hivi. Nakwambia. Na kuna kina mama, mwanaume hasemi kitu. Kwa sababu mwanamume anakumbuka ngumi mbili alizopigwa mwaka jana. Haleluya. Nimesema haleluya. Mbona mwitiki? Nimesema haleluya. Kuna kina baba leo mama akisema nasema ndio mama. Kuna kina baba wakisikia mama anasema we, unasema samani mama, samani, samani. Kwa nini? Anakumbuka ngumi ngapi? Nakwambia na wako akina baba wanatembea na ushuhuda wa ngumi walizopigwa. Ushuhuda wa kwanza, jino lilifanya nini? Jino lilitoka. Mwanamke anapiga. Kuna akina mama mwingine, kuna mama mmoja tulikuwa naye hapa kanisani, alikuwa ananipa ushuhuda, yeye kwa mzuri kwenye vichwa. Imagine. Imagine. Vichwa. Yaani anaweza akakupiga kichwa kimoja, unaenda chini unakaa masaa ya kutosha kabla hujaamka. Sasa niambie, wewe ni baba, unapigwa kichwa na mke wako, unakwenda chini masaa mawili, ukiamka utasema kitu kweli? Akina mama mnaopiga na ngumi, kwa jina la Yesu mwache. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Mpo, mnaniona? Mpo, mpo. Wapo akina mama ambao wao sio wazuri kwenye ngumi hapa za hivi. Hapa. Ha. Yaani mama anayajua matusi na maneno ambayo ameyapanga, anasema haya huwa ni kwa ajili ya siku ambazo akifanya hivi, nikimkuta na msichana mwingine, haya hapa ndo nayatumia. Yaani ameyapanga kabisa, anayajua yapi ya kutumia wakati gani. Anachomoa tusi moja, unasikia mpaka baba anabaki anakapua kapua hivi, yaani haamini ameambiwa hivyo na mke wake. Alafu kuna mama wengine hawajui ngumi, kwa hiyo ngumi zao ni hapa. Anakutisha kweli mpaka huwezi kumgusa. Anakutisha kweli, sema niguse uone, niguse, niguse uone, nakutoa meno, niguse, yaani ni hatari. Haleluya. Happy Mother's Day. Nimesema Happy Mother's Day. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa sitaki kutoka kwenye somo. Amen. Hivi nilikuwa nimefika wapi? Nataka kuwachekesha, najua, nataka kuwachekesha kidogo. Yaani huwa nachukuliwa mpaka nazama, mpaka nasahau namna kina mama walivyo wazuri, lakini kuna ambao huwa ni hatari. Na wengine hawaachi kwenda kwa waganga. Mama amesha kaganga kamme kake, yaani kukaganga, yaani amekachawika kamme kake kiasi ambako hakaja, amekaning'iniza kwenye msumari hivi. Baba hajielewi tena. Amekazindika madawa, kengine sio sio unamlisha mme wako akiwa amelala, amepigwa madawa na nini na nini kiasi ambacho baba akili ziko tu. Mama anaweza kufanya vyovyote, hata huwezi kufanya chochote. Ni hatari sana. Lakini ninachosema kwenye point yangu, lazima tujue kuwaheshimu akina mama ambao wanaheshima kwa akina baba na wanampenda Mungu na wanajua kuheshimu watu. Lazima tujue kuwapenda wake zetu, tuwajue kuwapenda wake zetu na tuwafundishe watoto. Sikiliza wakina mama na akina baba, mtoto akimkosea mke wako adabu, naongea na ninyi, naongea na Facebook. Hata kama unampenda mtoto kiasi gani, akimkosea adabu mke wako, Lazima umchape vizuri. Ukimchapa vizuri siku ya kwanza, atakuwa kila akijisahau, akikumbuka kipigo, akili inanyoka. Akina baba wengi mnisaidie, wewe ukiolewa ukimkosea adabu mama yake, yo, ukiolewa ukamkosea adabu mama yake, hata kama mama yake ni mbaya kiasi gani, ukimkosea adabu mama yake, hiyo ndoa itaanza kuwa na matatizo. Sasa hilo sio somo langu, lakini nasisitiza umuhimu wa kuheshimu akina mama na wake zetu, kujua kufundisha watoto kumheshimu mama. Niende kwenye sehemu ya kwanza ya namna ya kuheshimu watu. Nitoke kwenye huu mstari nirudi kwenye point yangu ya kwanza ya kuheshimu watu. Sehemu ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya pili tuliyoisoma, hii hapa inakwenda na point yake. Let's go back to my point. Huu mstari unatutia moyo kujua namna kuheshimu watu, lakini Biblia inasema kwamba katika sehemu nyingi yako makundi ya muhimu ya kuheshimu watu. Nitakwenda kufocus kwenye makundi matatu ambayo ninaamini makundi haya ni ya muhimu sana kama tunapenda Mungu aweze kututumia. Amen. Kundi la kwanza. Next. Ni kuwaheshimu wazazi. Biblia inazungumza vizuri sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 anasema, honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Kuishia hapo kwanza. Mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako duniani zipate kuwa nyingi. Every child is encouraged and actually commanded, because this is among the commandments of God. Hii ni moja ya amri za Mungu. Tujue kuheshimu baba zetu na mama zetu ili tupate kuishi miaka mingi duniani. Sio miaka mingi tu, miaka mingi iliyo na heri, miaka mingi iliyo na baraka, miaka mingi iliyo na afya, miaka mingi isiyokuwa na matatizo. Tujue msingi wa kwanza ni kujua kuheshimu wazazi wetu. Haleluya! Nimesema haleluya. Katika suala la kuheshimu wazazi kuna mtego. Nataka mnisikie kwa makini, nakwenda kumaliza. Nina dakika zingine 10 tu niwe nimemaliza. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Katika kuheshimu wazazi kunakuwa na mtego. Nimesema kuheshimu wakati mwingine sio kutii, lakini kuna kiwango cha utii lazima kifanyike kwa mzazi. Heshima yako kwa mzazi wako imeungana na kutii. Huwezi kusema unamheshimu mama yako au baba yako na hujui kuwatii, hutaki kuwatii. Unapunguza siku zako wewe. Unapunguza siku zako. Nazungumzia akina mama wanaomwogopa Mungu, nazungumzia akina mama wanaompenda Mungu, nazungumzia akina mama wanaomheshimu Mungu. Unapokuwa na mzazi ambaye anamheshimu Mungu, lazima ujue kumtii na kumsikiliza katika jina la Yesu. Haleluya.
Kwa sababu ya muda niseme kitu kimoja. Mzazi akifika mahali akataka umtii kwa kumkosea Mungu, hapo lazima uweke full stop. Mzazi akitaka umtii yeye kwa kumkosea Mungu, lazima uweke full stop, kwa sababu Mungu ni supreme. God is supreme. Mungu yuko juu. Mungu ni mfalme. Mungu ni mmiliki watu wote. Lazima aheshimiwe yeye kwanza kabla ya mtu yeyote. Haleluya. Nimesema haleluya. Na siwezi kukaa muda mrefu hapa kwa sababu ya muda, lakini lazima kuwaheshimu wazazi katika njia ipasayo mbele za Mungu. Amen. Amen. Kundi la pili. Kundi la pili. Kundi la pili ni kuwaheshimu viongozi wa kiroho. Nasema viongozi wa kiroho na sikimbilii kusema mchungaji wako, kwa sababu wako viongozi wengi wa kiroho sehemu mbalimbali duniani. Unaanza na inasumbua sana hapa, na nitaomba Mungu anisaidie niongoze nipate kulisema vile ambavyo natamani kulisema. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 na 18 inasema maneno haya kwa Kiingereza: Let the elders who rule well. Sasa hapo ni pa muhimu sana. Let the elders who rule well be considered worthy of double honor. Sema double honor. Kwa wale ambao tunajifunza Kiingereza, double honor ni heshima kubwa. Yaani kwa tafsiri ya haraka haraka ni heshima mara mbili. Hawa ni wale viongozi kanisani au katika kichwa cha Kristo, katika Mungu, wale viongozi wanaoongoza vizuri, wanaoongoza kwa Roho Mtakatifu, wanaongoza wakimheshimu Mungu na kumwogopa Mungu. Wao wakawa mfano, wanastahili heshima mara mbili, heshima kubwa. Hapa tunapotaka shida. Naanza kuhisi sitaweza kuzungumzia huu kwa urefu ninavyotamani. I'm beginning to feel I won't be able to teach the way I desire to teach from this verse. But I'm going to try to just do a part. When I come back next Sunday, I'm going to dig down into this scripture so we can understand some more stuff. Na Jumapili tukirudi nitaingia tena kuweza kueleza zaidi hapa. Niseme tu maneno machache. Kuna changamoto kujua unaanza wapi kuheshimu kabla hujakimbilia kumheshimu mchungaji anayekaa Friends, unawaruka waliokukuza. Kanisa leo madhabahu imevamiwa mama. Madhabahu imechanganyikiwa. Watu wanafungua makanisa kama utani, watu wanakusanya, watu wanafungua makanisa. Madhabahu zimekuwa nyingi mno. Wezi wanafungua makanisa, wahuni wanafungua makanisa, wazulumaji wanafungua makanisa, wazinzi wanafungua makanisa, wahuni wanafungua makanisa. Usipojaa Roho utafuata mtu yoyote, usijue ya kwamba unapotea. Na Mungu aanze kuzivunja madhabahu zinazoinuka, kuchumbua madhabahu zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu azivunje madhabahu zinazoinuka, zinaleta mchanganyo, zinaleta vurugu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, pasuka, pasuka, vunja, bomoka kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu.
Pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kila madhabahu isiyokuwa ya kimungu kwa jina la Yesu. Piga malaika, tunaagiza malaika katika jina la Yesu.
Malaika wa vita, piga, bomoa kwa jina la Yesu, pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwana kondoo.
Malaika wa vita, pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Leo watu wameona faida kuwa na makanisa. Ukimpata mchungaji rafiki yako, unamwambia tu njoo uniwekee mikono niwe mchungaji. Na kwa sababu mchungaji rafiki yako alishapoteza Roho Mtakatifu na anaipenda sadaka yako, utakataa. Mchungaji alishapoteza macho ya rohoni, alishapoteza uwezo wa kuona rohoni, alishapoteza uwezo wa kuyaona asiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, alipoteza. Anachobaki anaona ni sadaka yako na unaosaidia shida zake, basi hiyo inatosha. Atakuwekea mikono asijue ya kwamba anawekea mikono mzinzi atakayekwenda kulala na washirika wake wote. Mungu atusaidie sana. Siwasikii, nimesema Mungu atusaidie sana. Sisemi Bwana asifiwe, nasema Mungu atusaidie sana, kwa sababu tumevamiwa. Usipotulia mahali Bwana amekuweka, na una uhakika ni Mungu amekuweka, na una uhakika ni Mungu amekuweka, shetani atatafuta namna ya kukutoa ambapo Mungu amekuweka, ambapo na wewe unajua hapo Mungu yupo, unajua hapo kuna nguvu ya Mungu, unajua watumishi wa Mungu wapo, wana nguvu ya Mungu. Usipokuwa mwangalifu, shetani atakutoa. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Nitarudi kufundisha huu mstari, muda umekwenda sana. Muda umekwenda sana. Lakini niseme hivi, you must learn how to give double honor to your pastor. Na akina mama na akina baba, it's very, very wrong to make your child disobey or dishonor your pastor. Ni makosa sana kumjaza mtoto maneno yanayoondoa heshima ya mchungaji wake. Na nakwambia Mungu atakuchapa fimbo kwa kumfanya huyo mtoto unayemjaza ubaya kutokumfuata Mungu. Atakapokuwa mtu mzima utalia na kulia na hata mheshimu Mungu, kwa sababu hukujua kumfundisha ajue kumwogopa na kumheshimu mchungaji wake wa kweli. Sizungumzie wachungaji wahuni, unanielewa eh? Sizungumzie hao. Utachanganyikiwa na siku zako zimetunzwa, zinasubiriwa. Fanya bidii kumwogopa Mungu. Ukijua mchungaji ni mtumishi wa Mungu, jua kuwafanya watoto wamheshimu mchungaji wako kwanza. Sasa hapa kwa sababu ya muda sitaingia ndani. Nimekuja kujifunza katika uchungaji. Kuna wengine wanamheshimu mchungaji waliyemfahamu Afrika, walioanza naye Afrika. Wewe wanayekuja kukukuta huku ambaye Bwana anakuunganisha nao, unakuwa huna nguvu sana kama yule wa kule. Usijue ya kwamba unampa kazi ngumu huyu wa hapa. Kuna vitu yule wa kule mbali hatafanya. Kuna maombi yule wa kule mbali hata akiomba hayatafanya kazi, kwa sababu Mungu ameshahamisha utawala kutoka kule kukuweka hapa kwa huyu. Yule bado anaheshimiwa, lakini huyu aliyewekwa sasa hivi ndio unapaswa kumsikiliza. Na kama wote wamejaa roho, huyu wa hapa hatamkosea adabu yule wa kule kama naye amejaa. Narudia tena, lazima ujue Mungu amehamisha uzazi, ameleta kwa huyu wa sasa hivi bila kuondoa heshima Ya yule, na huyu wa hapa atajua kumheshimu yule, lakini lazima yule awe bado amejaa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida huwa inaingia. Wanafika mahali wanapoteza Roho Mtakatifu, wanataka wao ndio wanasikilizwa. Mchungaji akisema jambo hapa, wanakwenda kumuuliza kwanza yule, eti mchungaji huyu wa huko amesema kwamba tutoe sadaka kwa ajili ya maombi ambayo wanatuombea tuambatanishe na sadaka. Lakini mimi nilipokuwa huko Afrika kulikuwa kuna sadaka ya hivyo, na kwa sababu ile mchungaji hana elimu ya sadaka, hana mafundisho mazuri ya sadaka, anakwambia hakuna, hiyo ni imani mbaya. Nisikilize watu wa Mungu, baba yangu ninampenda sana, Mzee Nkone. Yeye kwa mdomo wake alikuwa anaongea na mimi na Pastor Nnunu katika vitu ambavyo alikuwa mzito kuvifundisha ilikuwa ni nini? Swala la sadaka kuambatanisha na maombi. Kuna watu hawajui kwamba huwa kuna sadaka inaambatanishwa na maombi. Kwa hiyo mchungaji wako wa zamani akiwa hajui hilo, na wewe umemfanya yeye ndo unamsikiliza kwanza, unaona hapo itakavyokuwa sasa. Huyu hapa hutamsikiliza, na ukiacha kumsikiliza huyu hapa ataanza kuona wewe ni nini? Mkosa utii. Kiingereza wanasema rebellion. Tayari shetani ameweka kitu katikati yako na mchungaji wako. Na ndio maana lazima tufike mahali tuanze kuelewa. I wish this is being translated in English for those kids who do not understand Swahili. Wazazi, tumuogope Mungu. You must understand the principles of God and how he gives honor to his servants. Lazima ujue namna Mungu anavyotaka heshima itolewe kwa watumishi wake wa kweli. Leo tuna watoto, mchungaji unasema lazima ujue kumtolea Mungu sadaka. Akili ya mtoto inawaza mchungaji anazungumzia sadaka tu. Ni mimi nazungumzia sadaka au ni Biblia? Sasa somo la leo sio la sadaka, na kuonesha mkorogano kati ya mzazi, mchungaji wa hapa na mchungaji wa Bongo, na shetani anafurahi huo mchanganyiko.
Ajenda.
Ha?
Nasema tunachanganya ajenda za Mungu.
Ni mchanganyiko. Bwana anirudishe niendelee kukufundisha. Kitu kimoja nikwambie, ukiwa unajua Mungu amekupa mchungaji hapa, tuliza akili yako, zuia mapepo yanayoongea. Unajua mapepo yanaongea? Hello? Mapepo yanaongea, shetani anaongea, akuvuruge, akuondolee furaha ya mahali Mungu amekuweka. Akikuondolea furaha ya mahali ambapo Mungu amekuweka, ameanzisha somo la wewe kutoka hapo.
Na wengine wanataka wawatumie sehemu ya 10 kule Waafrika.
Kule Afrika ndio.
Waafrika watumiwe sehemu ya 10.
Ndio.
Usipatie mwenye iko na kuongoza hapo.
Na wengine, Mama Helen, si tumpe zawadi ya pili. Haleluya, haleluya. Mchungaji ambaye anajua authority, mamlaka ya kichungaji, hapaswi kukushikilia ukishawekwa kwa mchungaji mwingine. Nakwambia Biblia haimruhusu. Biblia haimruhusu aendelee kukushikilia na wakati Mungu ameshakuhamisha, amekupa mchungaji mwingine. Nazungumzia mchungaji wa kweli. Yeah, sizungumzii wale wahuni wapiga gita. Unanisikia? No, no, no. Nasemaje mama?
Mungu asifiwe sana. Yaani kanisa la Mungu lina ujinga. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Kiingereza inasema vizuri. Inasema my people are destroyed for lack of Lack of knowledge ni kukosa elimu, kukosa ufahamu wa kitu.
Knowledge.
Kwa lugha nyingine, lugha tu ya rahisi, kukosa elimu ni kuwa na ujinga. Nikiwa sina elimu na kuendesha pikipiki, mimi ni mjinga kwenye pikipiki. Sio tusi. Si mnanisikia? Kwa hiyo utakuta kuna wengine anataka atumiwe fungo la 10 kutoka huku, tena anakuwa na kauhuni kake kakukufanya wewe uone kwamba yeye kule ndio wa muhimu, huyu wa huku anakuwa anakuambia unajua huko Ulaya bwana mmechanganyikiwa huko, hakuna watumishi wa kweli huko, hakuna. Hata hapo unaposali hapo, nimeangalia, utafikia najua kuangalia, nimeangalia sana, naona pale yule mchungaji anavaa tai nzuri nzuri, yule sio wa Mungu yule. Nimeangalia sana mama mchungaji anavyokuwa kuwa havai kanga vitenge akajifunika mpaka chini, anatakiwa avae kitambaa kichwani. Yule mama mchungaji havai kitambaa kichwani yule. Kwa hiyo sio Mungu. Nimekaa nikachunguza. Wewe umechunguza wapi? Umechunguza wapi? Sema hali yangu uchumi ni mbaya, lazima unitumie sadaka. Nimesema haleluya. Kuna kaukimya hapa ndani. Nagonga kidogo leo. Tunawapenda wachungaji wetu walioko Afrika na walioko sijui Japani na walioko Asia. Asia ni Japani pia, unaona? Nakoroga hivi tu. Na walioko Asia na walioko Europe tunawapenda. But you must understand how to honor a man of God, that the authority of a member has been transferred to him. Biblia inasema hivi, msipende kuwa walimu wengi, mkijua ya kuwa mna hukumu kubwa mbele za Mungu kuliko mtu mwingine. Hapa nilipo nina hukumu kubwa mbele za Mungu kuliko mchungaji wako yoyote unayemjua, kwa sababu mimi ninapaswa kujua hali yako ya kiroho, ninapaswa nikuongoze uweze kutembea katika njia ikupasayo kwa jina la Yesu. Kwa sababu muda umekimbia, sitaendelea. But be very careful, parents, to feed your children with the wrong information. Wazazi muwe waangalifu sana, usimjaze mtoto na vitu ambavyo ni wrong. Bwana atakuchapa wewe kwanza. Biblia inasema hivi, touch not my anointed, do no harm to my prophets. Kiswahili inasemaje? Kiswahili napata shida Kiswahili chake. Msiwafanye wapakwa mafuta wangu, msiwafanyaje? Msiwaguse, si ndio? Sizungumzii wapakwa mafuta wale wa kisasa. Yaani jamani, siku hizi kuna wapakwa mafuta jamani. Jamani watu wa Mungu, siku hizi kuna wapakwa mafuta ya aina zote. Waliopakwa kambili, waliopakwa mawese, waliopakwa olive oil. Tena wengine hawazungumzii mafuta yale yanayoanzia rohoni, wanazungumza haya ya nje. Wako wengi Loi. Usipokazana wewe kuwa unaomba Mungu sana, watakuvuruga. Kwa sababu katika somo la leo sitafundisha, wako wengine wana pepo la kuagua, wana uwezo wa kuona vitu, wana pepo linaona. Naweza kuambia ukweli kabisa, pepo lakini linaona. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 utakuta kuna habari hapo. Hebu tuisome hapo, tumalizie hapo, tuisome. The book of Acts chapter number 16 from verse 16. Labda nimalizie hapo, nimekwenda sana, sikuwa nimepanga kwenda muda hapo tu, hapo tupamalize katika jina la Yesu. The book of Acts chapter 16, the book of Acts chapter 16, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, tutaanzia mstari wa 16, verse number 16.
Sikiliza. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, Pastor Nunu, nisaidie kusoma, nisaidie kusoma. Nisaidie kusoma.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa kuagua akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Aha. Aliyewapatia faida kubwa mabwana zake kwa kutabiri. Na alikuwa ana pepo la kutabiri. Na kizazi cha siku hizi wanavyopenda kutabiriwa. Mnanisikia watu wa Mungu? Hapo ulipo sijui una namba za simu ngapi za manabii. Mnaniruhusu niangalie simu zako hapo? Kuna namba za simu humo, mwingine anaitwa Nabii Maji Mengi, mwingine Nabii Moto na nini? Fire and water and smoke. Moto na moshi. Ni hatari. Manabii wengine unaitwa Nabii Kimbunga. Yaani lazima utishwe kwanza na jina lenyewe. Mstari wa 17.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Watu wa Mungu, I want your attention everybody. Look at me, everybody. Come on, everybody.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele.
Hold on, hold on, hold on. Look to the neighbor, say, pass and your attention. Kama mtu ameinama mguse, kwa sababu amechukuliwa kabisa. Mguse. Mguse. Kila mtu nataka anisikilize. Amen? Amen? Let me get Abednego's attention.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia, wenye kuhubiria njia ya wokovu.
Ha? Hapa pepo limewagundua watumishi wa Mungu wangapi? Walikuwa wawili watatu?
Wawili
Wawili. Alikuwa nani? Paulo na Sila.
na Sila.
Mnanisikia? Haleluya. Mnanisikia? Pepo likawatambua na pepo likasema ukweli, hao ni akina nani?
Ndio.
Endelea.
Mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Akafanya hayo siku nyingi.
Hiyo ilikuwa ni kazi yake kwa siku nyingi. Kwa nini alikaa siku nyingi? Kwa sababu alikuwa na wateja, alikuwa anaaminiwa, alikuwa anasema mambo ya kweli, lakini wenye uwezo wa kuona lilikuwa ni pepo walikuwa wachache.
Alikuwa anaaminiwa. Lakini Paulo,
Ngoja kidogo mama, ngoja. This woman had a demonic spirit that was so powerful in discerning.
ninakwambia future.
The spirit of the devil inside of this woman could see the future, could see some things in reality and tell you. And if you do not have the Spirit of God, you'll never be able to tell. Kama huna roho wa Mungu hautajua. Na leo dunia imejaa watu wanatembea na namba za simu, hawana Roho Mtakatifu, ila wana namba za simu za manabii, kusikia maneno wanayoambiwa na manabii. Hawajui kuchuja kwa sababu hawana chujio. Chujio ni Roho Mtakatifu. Twende.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
Jesus.
Akamtoka saa ile ile.
Jesus. Paulo akachafuka. Ukiwa na roho wa Mungu wa kweli, pepo likiongea, roho yako ya Mungu ndani yako inachafuka. Narudia tena, Ukiwa na roho wa kweli ndani yako, pepo likiongea roho yako inachafuka. Ukiwa huna roho wa kweli hautachafuka. Na ndio maana tumesoma kwamba alikuwa anafanya hivyo kwa siku nyingi, kwa sababu hakuna aliyemgundua. Na kuna kugundua kwa aina mbili, kuna kugundua na kukimbia, na kuna kugundua kwa aina ya Paulo, kugundua na kukemea. Inawezekana kuna ambao waligundua wakakimbia, lakini sio Paulo bwana. Haleluya, haleluya. Kuna wakati nilikuwa napenda nifanane kama Paulo. Mnajua mambo ambayo Paulo alifanya? Nazungumzia sifa zake sasa, sifa tu peke yake. Yaani nampenda Paulo kwa sababu ya sifa zake. Haleluya. Paulo alikuwa sio mchezo. Alikuwa na nguvu ya Mungu, sio mchezo. Alipofika hapa, kwanza hatujui, labda pia kuna wengine walijaribu kumshughulikia huyu mama wakashughulikiwa na mabwana zao, kwa sababu ukiendelea kusoma mbele hata Paulo na Sila nao walishughulikiwa. Lakini napenda kuwa Paulo, ila sipendi mateso ya Paulo. Haleluya. Ni wangapi hapa ndani wanapendaga anointing kubwa? Tuko wengi. Kuna kina mama, si mnanisikia? Kuna mama wanapenda kuwa na anointing ya kuwashughulikia waume zao. Leo ni siku ya kina mama. Haleluya. Kuna kina mama anapenda awe na double honor, double anointing, hata kama ni triple. Yaani kuna vitu vingine unasema huyu baba ningekuwa na anointing ningemlaza chali leo akakaa siku nzima hatoki kitandani, ni mlevi sana. Piga power tu. Power! Baba anazimika. Na kina mama mwingine kama baba ni mzinzi mzinzi, anataka aombee sehemu yake ya siri izimike kwa sababu anamsumbua sana. Apige power! Ni vile muda umeisha tu. Haleluya. Jamani, nimesema haleluya. Napenda kuwa na anointing kama ya Paulo, lakini moto aliyoupitia, bwana, alidundwaga. Paulo amedundwa nyie. Na sijui mara ngapi alikuwa akiamka kutoka kudundwa mdomo umevimba. Umewahi kuona mdomo umevimba wa mtu? Unamkuta mpendwa mtumishi wa Mungu, unamwambia Bwana asifiwe mtumishi. Na kuna mapepo mengine unapoyaombea lazima uwe mwangalifu. Kuna mapepo mengine yanapiga bwana. Usiweke weke uso, unasema kwa jina la Yesu naweka uso hivi. Utakula ngumi moja, mtumishi wa Mungu. Utashindwa kuombea. Amen. Unatamkaje wewe kwa jina la Yesu wakati mdomo umevimba? Yesu toka. Haleluya. Nimesema haleluya. Mguse mwenzako, mguse mwenzako mwambie, Usifanye mchezo. Lakini Paulo alikuwa na mafuta yasiyokuwa ya kawaida kwa sababu ya maisha aliyokuwa anaishi. Kuna watu wengine maisha wanayoishi ndio yanayowapa mafuta. Wamejitenga na mengi, wamejitenga na mengi, wameacha mengi, wameacha mengi kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Paulo alijitenga na mengi, amepitia mateso mengi na mafuta yakawa mengi juu yake. Akamwangalia yule pepo, akamkemea. Paulo akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Ukiendelea kusoma, mabwana zake, nisikilize, mabwana zake waliokuwa wanapata pesa kupitia lile pepo wakakasirika, kwa sababu income imefanya nini? Imekata. Income imefanya nini? Loi. The income source has been shut down.
Ukitaka kugombana na nchi yoyote, gusa uchumi wake. Ukitaka kusikia moto, gusa uchumi wa nchi yoyote. Tena ukitaka kumwona mtu kama ameokoka kabisa kabisa au bado anaendelea kuokoka, gusa uchumi wake, kinachompa pesa. Mtu yoyote ujifunze hayo. Ukimwona mwanamke ana mume ambaye mume anaona huyo mke ndio pesa. Halo, mnanisikiliza kweli? Ukimwona mwanamke ambaye mume wake kwake huyo mke analeta pesa, usiingize mdomo kichwa kichwa kwenda kushauri vibaya hiyo ndoa. Mnanisikia? Nimekufundisha kitu cha muhimu. Haleluya. Sijui watu wangapi tunapenda kutoa mashauri hapa. Kuna watu tunapenda kutoa mashauri, si mnajua? Tunapenda kutoa mashauri kweli. Kila ukiona tatizo na ushauri. Sasa nimalize, thank you so much for reminding me. Paulo na Sila baada ya kulitoa ile pepo, wale wakubwa wakasema tutakukomesheni ninyi. Wakaenda kuwatengenezea uongo, wakawasingizia Paulo na Sila, wakakamatwa, wakahukumiwa kufungwa. Na kabla ya kufungwa, kwanza watandikwe viboko mbele za watu, watumishi wa Mungu na upako. Yaani yule mtumishi wa Mungu alikuwa anakemea na upako kwenda chini. Wanaletwa watu wenye hasira. Kuna watu bwana wanachapa fimbo. Mtumishi wa Mungu Paulo, wale tunaopenda kuwa kina Paulo, kuna fimbo. Nimesema hivi, wale tunaopenda kuwa kina Paulo, kuna fimbo. Siku hizi sio fimbo za kawaida, kuna fimbo za kisasa. Unasingiziwa kitu mpaka unashindwa kutoka kitandani.
Kweli kabisa.
Unasingiziwa uongo mpaka unashindwa kula. Fimbo za siku hizi sio mchezo. Wakapigwa fimbo, wakatiwa gerezani. Nimalize kusema, katika maisha yako jua kumheshimu Mungu. Katika maisha yako you must know how to honor God. There should never be anybody to beg you that you should honor God. Asiwepo mtu yote kukubembeleza ujue namna ya kumheshimu Mungu. Lazima wewe mwenyewe ujifunze kumheshimu Mungu. Haleluya. Nimesema haleluya. Everybody stand, everybody stand. Everybody stand. We're going to pray. I want to pray that you begin to exercise how to honor God, number one. Number two, if you're in good terms with your parents, know how to honor them. Number three, you have to honor your spiritual leaders. And you have to start with your own pastor. It's not a good thing for your pastor to come to you and ask for help. Likewise, your own dad. How do you feel when your own dad comes to ask for help? It has to be you who is able to look into your daddy's life and see there's a need here in my daddy's life. Lazima tujifunze kujua kuheshimu wachungaji Mungu ametupa. Kuna sehemu ya tatu ya heshima tutakuja kujifunza wakati mwingine. Mwambie Mungu akusaidie ujue kuheshimu. Amen. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for your goodness and mercy. We thank you for the word today. We thank you for reminding us the very, very things that are very important to us.
Thank you for speaking to us today. Thank you, Lord God, for teaching us how we should learn how to honor you. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Jehova, utufundishe, utusaidie, utuwezeshe, tujue kukuheshimu katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Tujue kuheshimu wazazi wetu kwa jina la Yesu. Tujue kuheshimu viongozi wetu wa kiroho kwa jina la Yesu. Tusaidie, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Mungu wetu, tunakutukuza Mungu wetu, upewe sifa mfalme wa utukufu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja sema amen. Sema haleluya. Mungu awabariki sana. Napenda kuwashukuru mliojiunga nasi Facebook Live. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kujiunga nasi. Jifunze kumheshimu Mungu, jifunze namna ya kumheshimu mchungaji wako, jifunze namna ya kuheshimu wazazi wako. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena katika kipindi kijacho. Bye bye.